Uko tayari kuyafanya mapenzi yako? Naomba sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, jaze nguvu, jaze uwezo, jaze mamlaka, jaze uwezo, jaze mamlaka. Baba, sawasawa na neno lako, sawasawa na maombi yake, sawasawa na ukiri wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema ya kwenda na kuyafanya mapenzi yako. Naachilia neema kupitia huyu e Bwana, ukalirejeshe kanisa la kwanza. Kupitia huyu e Bwana, ukalirejeshe kanisa la kwanza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kanisa la kwanza likarejee, maombi ya kwanza yakarejee, mafundisho ya kwanza yakarejee, neema ya kwanza ikarejee. Mpeleke huyu e Bwana, mpeleke huyu e Bwana, mpeleke huyu e Bwana kwa nguvu, mpeleke huyu e Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mkono wako uwe juu yake, neema yako iwe pamoja naye, kama Isaya alivyosema, nitume mimi nami nitakwenda. Huyu naye amesema, unitume mimi nami nitakwenda. Mtume Bwana, mwezeshe Bwana, mjalie neema ya Bwana, aende, aende, aende kwa neno lako, aende kwa neno lako, aende kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hapa nikuombee kama uko hapa. Ambao unasumbuliwa na maumivu kwenye kiuno, uko hapa nikuombee kama uko. Sasa songa uendelee kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu iguse juu yako kwa jina la Yesu. Mkono wako funika macho yako, funika tu macho yako, funika tu macho yako. Kama uko mtu anaumwa, unaweza ukasimama wakati wengine wamekaa. Kama unaumwa usimame, ili nimwite Yesu. Ninapofanya maombi haya, niombe pia kwa ajili yako. Ukiweza kutulia, utulie tu. Kuna siri katika utulivu. Biblia inasema nyamazeni enyi visiwa, mataifa wajipatie. Nasema nyamazeni enyi visiwa, mataifa wajipatie. Katika utulivu Mungu huwa anatembea. Katika